Rekebisho la mswada wa rehema utakaokubalisha wahukumiwa kupata cheti cha mienendo mzuri uko kwenye mchakato wa mwisho kuidhibitisha kabla ya kuwasilishwa kwa baraza la mawaziri. Mswada huo pia unapendekeza kutengenezwa kwa bodi itakayoshughulikia masuala ya afya ya kiakili ya wafungwa. Akizungumza mjini Garissa, katibu wa jopo kazi hiyo Stephen Gitau amesema kuwa walihusisha maoni ya washikadau mbalimbali ikiwemo umma kwenye mchakato uliofanywa kote nchini.
Kuongeza. Ya tatu.
Chini ya mswada huo, rais anaweza kuagiza kuachiliwa, kuahirishwa au kupeanwa kwa adhabu mbadala kwa mhukumiwa. Mswada huo ulio kwenye mchakato wa mwisho wa kuthibitishwa baada ya kukamilika kwa utafiti na kukusanywa kwa maoni ya wadau mbalimbali nchini kote, utawezesha wafungwa kupata kibali cha polisi na vile vile nafasi za kazi.
Garissa is the 25th county that we are validating this document. We started in Busia on July 20, on June 28th. And this validation will end next week in Nairobi County on Friday.
Rasimu hiyo pia inapendekeza kutengenezwa kwa bodi mbalimbali, mojawapo ikiwa bodi itakayohusika na masuala ya afya ya kiakili ya wafungwa. Mfungwa anahitajika kukamilisha thuluthi moja ya kifungo chake au miaka 5 iwapo anahudumu kifungo cha maisha ili aweze kuachiliwa. Wengine wanaofuzu kusamehewa ni kina mama wajawazito au wenye watoto, wagonjwa walio na magonjwa sugu pamoja na wazee.
Kwenye hiyo kipengele cha
Akizungumzia kaunti ya Garissa, katibu wa jopo kazi hilo Stephen Gitau alisema kumekuwa na mtazamo kwamba mtu aliyebadilika anafuzu kusamehewa na rais na pia kufurahia kufungwa kwa kumbukumbu zao za uhalifu.
What we have been doing is generally to subject the two documents, the policy and the bill, to the stakeholders as well as the general public. And the members of the public have been very instrumental as the stakeholders, actually to confirm whether the bill reflects their views they gave us and whether there is a need of any further amendment or review of the document.
Gitau alinena kuwa ikiwa ni msamaha huru, kumbukumbu hizo zinafaa zifutiliwe mbele milele, na ikiwa ni msamaha wa masharti, kumbukumbu hizo vinaweza fungwa ili mfungwa huyo aweze kupata cheti cha kibali kinachomwezesha kupata kazi.
Establishment of National Parole Board is one of the issues. Another issue is establishment of what is known as a mental health review board. And also, what is the effect of pardon? And I know that is where you are up to, is that there have been a view that a person who have reformed and are qualified and actually pardoned by the president, the issue of criminal record. If a person has reformed and he has been recommended and the president considers, if it's a free pardon, the general public are of the view and the stakeholders that it's a free pardon, then such record may be expunged. If it's a conditional pardon, then such a person can be considered, the record can be sealed, such that this person who has reformed, they can get certificate of clearance, just like anybody else, and they can secure gainful employment. Those are some of the recommendations that are coming from the stakeholders.
John Omari, LookUpTV.